Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Unapo polisi imekuwa balaa kuliko kwenye sekta, wanakusubiria kule, wanakukamata, halafu wanakupiga, wanakuomba 200,000 na pikipiki wanapeleka, halafu unatoa 200,000. Je, mali asili wanafanyaga hivyo?
Wewe unatoa kama rushwa.
Nitoe rushwa, halafu wanakuambia kwamba usiwaambie mali asili. Jeshi la polisi la Geita, kituo cha polisi cha Geita, wanakuwa wanaenda Mbabani genge tano, wanasubiri yani masaa 24.
Haya, sasa sawa,
Ukishatoa 200,000. Sasa hivi kwa leo wamenikamata mimi, nilikuwa na gunia hizi, wakaniomba 200,000, nikwambia sitoi. Wakasema hivi tunaenda nayo pikipiki. Kwa kweli mkuu wa mkoa, yangefanyika mauaji huko kama.
Mimi kwa jina naitwa Elias Kagoma, mkaji wa Katoro, mtaa wa Ludete. Kero yangu ni kwenye kituo cha afya cha Katoro. Juzi siku ya Jumaa ngapi ilikuwa Jumatano, kijana wangu alipigana na mke wake. Baada ya kupigana na mke wake akaja nyumbani, nikachukua pesa, nikachukua dadala, akaenda kituo cha polisi kuchukua barua ya kwenda kutibiwa. Amerudi, nikamwambia mbebe tena mpeleke hospitali, akapelekwa. Ilipita kama masaa mawili, nikaona mganga mmoja anakuja na yule mgonjwa aliyetibiwa, ananiambia tumefanya kazi kubwa tano, utoe shilingi kazi kubwa sana, utoe shilingi elfu ishirini na ngapi? 25. Wakaanza kuandika, wanasema wamemuongeza diripu 4, wakati hata diripu moja hawakumuongeza. Basi nikawaambia niandikie, wakaandika. Baadaye wakaniandikia tena karatasi ya kwenda kununua dawa, wakati dawa wameshanitoza pale. Niambia hivi, yani dawa alizotumia zina thamani ya 15,000, kwa hiyo hapa tunakurudishia shilingi 10,000.
Tutakuja na mimi tutaandika maelezo, nitafungua kesi dhidi ya hao askari na hatua zitachukuliwa dhidi ya hao askari. Na niwasihi wananchi wote wa Katoro, usikubali kutoa rushwa kwa sababu yoyote ile. Usitoe rushwa kwa sababu ya dhamana, usitoe rushwa kwa sababu ya huduma ya kipolisi. Polisi akikukamata akupeleke kituoni.
kutoa rushwa. Na kama kuna mtu au taasisi au mtumishi wa umma anakudai rushwa, tunazo taasisi za kupambana na rushwa. Nenda kule, toa taarifa, unaweza ukapewa na hela za kwenda kutoa rushwa na wakaja kukamata wale wote ambao wanachukua rushwa.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.